Happy weekend wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi tungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Wapenzi watazamaji, mahakama ya upeo imeweza kuamuru kwamba chumvi iweze kuongeza bei. Supreme Court imeweza kuamuru kwamba chumvi ile ambayo tunatumia pale nyumbani iweze kuongezwa pesa ama iweze kuongezwa bei yake. Unajua wapenzi watazamaji, kwa hii miaka ambayo imeweza kusalia miaka mitatu ama miwili, because next this is August, we are just remaining with around 4 months tuweze kufika December. Okay, let's say that we are remaining with 2 years tuweze kufika 2027, kipindi cha uchaguzi. Mimi naona kwamba tutateseka vibaya sana, sikufichi. Hichi kipindi cha miaka miwili ambacho kimeweza kusalia tupige kura za mwaka 2027, ninaona kwamba tutateseka, na ni vizuri by the way tuteseke, ndiposa Wakenya tuweze kukuwa na uamuzi ambao hausukumwi. Yaani tuweze kufanya maamuzi ambao yani tunaamua bila ya kuweza kununuliwa, bila ya kuweza kusukumwa, bila ya kuweza kudanganywa. Mimi naomba tuteseke, because unajua kutoka hapa nyuma, na sio vibaya eti nasema wewe tuteseke, naomba tuteseke ndiposa wale ambao tutaenda kupiga kura 2027 tuwe na msimamo ambao ni imara, tuwe na msimamo ambao yani ni ule ambao tumeweza kujiamulia, sio msimamo wa kununuliwa, sio msimamo wa kudanganywa, sio msimamo wa kuonea mtu sympathy. Na nielewe wapenzi watazamaji, ninajaribu kusema nini? Yaani hichi kipindi ambapo tuko, maisha yakiendelea kuongezeka, tuweze kujua ni yupi kiongozi bora na ni yupi kiongozi mbaya. Because wale ambao tunafikiria sasa hivi ama wale ambao tuliweza kufikiria kipindi kile kwamba walikuwa ni viongozi bora, sasa hivi wameweza kugeuka, wameanza kuwatesa wale wananchi ambao waliweza kuwapigia kura. The likes of William Ruto, Wakenya wengi waliweza kumwamini. Angalia yale ambayo anawapitishia wananchi sasa hivi. So vile haya mateso ambayo tutaenda kupitia itakuwa ni mateso ambayo ya kutupea funzo. Ndiposa tusidanganywe na 50 kipindi cha kampeni, tusidanganywe na uongo, yani ahadi za uongo kama vile oh, nitawatafutia kazi, oh, nitawashushia tax, oh, nitahakikisha kwamba biashara zenu zinanawiri. Tuweze kupigia mtu kura. Tusidanganyike kabisa. Ya, lazima niweze kuwachanua, lazima niwaambie kwamba kipindi hichi tukiteseka, hilo ni funzo ambalo tunajipa. Because ladies and gentlemen, tangia kitambo mimi, tangia kipindi cha mimi najua nilianza shule kipindi cha Mwai Kibaki. Nilianza shule kipindi cha Mwai Kibaki. The year 2002 hapo hivyo. Sijawahi ona chumvi ikiongeza bei. Lakini this time round chumvi itaenda kuongeza shilingi 5 juu baada ya mahakama ya Supreme Court kuweza kuamuru. Je, mahakama ya Supreme Court iliweza kuamuru kivipi chumvi iweze kuongezwa bei? Jinsi ambavyo unaona hapa wanasema kwamba price of salt to go up after Supreme Court dismisses tax case. Unajua kuna kesi ambayo ilikuwa imechukuliwa mahakamani na makampuni ya kutengeneza chumvi hapa nchini. Makampuni haya yalikuwa yanapingana na hatua ya serikali kuweza kuongeza ushuru kwa chumvi. Unanielewa? Kipindi ambapo waliweza kuongeza ushuru kwa chumvi, makampuni yale yakaelekea mahakamani kupingana na hatua hiyo. Kesi hiyo imekuwa ikimenyana hapa, hapa, hapa na pale mahakamani, lakini sasa mnamo siku ya Ijumaa mahakama iliweza kuamuru kwamba Wakenya mutaenda kununua chumvi kwa bei ambayo ni tofauti.
Because tunaambiwa kwamba Kenyans might have to pay more for salt after Supreme Court struck out a case filed by manufacturer in a tax battle. Supreme Court judges Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala and Isaac Lenaola unanimously found the court had no power to hear the case filed by Crystalline Limited. Yani, in short, kwa lugha ya Kiswahili tunaambiwa kwamba sasa hivi Wakenya wataenda kulazimika kutumia pesa nyingi. Just imagine kununua ile sukari ambayo, yani kununua chumvi ile ambayo unaweka kwa mboga, unaelewa, ili ladha iweze kupatikana. Utaenda kutumia pesa nyingi kuweza kununua hiyo chumvi baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inapingana na ushuru ambao ulikuwa umewekwa mpya. Unasikia majaji ambao walikuwa wanasikia hii kesi, akina Philomena Mwilu ambaye ni Deputy Chief Justice, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala and Isaac Lenaola, wao waliweza kusema kwamba eti hawana mamlaka ya kusikiliza hiyo kesi. Hawana mamlaka kivipi ya kusikiliza hiyo kesi? Na wao ndio majaji wa mahakama ni ya juu hapa nchini. Sasa kipindi ambapo majaji wa mahakama ya juu wanasema eti kwamba hawana mamlaka ya kusikiliza kesi ambayo ilikuwa imepingwa ama ilikuwa imepinga ongezeko la bei ya chumvi. Sasa na High Court, Court of Appeal za hapa chini zifanye nini? Na wao watasema hawana mamlaka. Mtu mwenye ataenda kuumbia ni mwananchi wa kawaida. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba, wapenzi watazamaji, the manufacturer moved to the Supreme Court after it was ordered by the Court of Appeal to pay 185 million for almost 10 years. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Kompyuta yangu imeweza kuruka kidogo. Okay. The manufacturer moved to the Supreme Court after it was ordered by the Court of Appeal to pay 185 million for almost 10 years. It mined salt without paying Water Resources Management Authority WARMA charges. Court of Appeal judges Daniel Musinga, Helen Omondi and Ngenye Macharia affirmed a judgment by the Environment and Lands Court judgment Kosi Bor that salt companies should pay for the sea water used while extracting salt. Unasikia wapenzi watazamaji, sitaki niendelee kusoma kwenda chini basi kwa sababu umekwisha pata taarifa ambayo inakuambia. Unasikia haya makampuni ya kuunda chumvi hapa nchini yalikuwa yamepigwa faini ya mamilioni fulani. Na kando na kupigwa faini ya mamilioni fulani, walikuwa wameambiwa kwamba kuanzia sasa hivi kuelekea mbele mtaanza kulipia tax ya yale maji ambayo mnatumia kutoka kwa mto kipindi ambapo mna extract chumvi. Hey, Kenya yetu bwana, tuko na under William Ruto, kila tax inaletwa. Sio mimi nimesema hayo, hata wewe umeweza kusikia ladies and gentlemen, hapo penye unasema kwamba Court of Appeal judges Daniel Musinga, Helen Omondi and Ngenye Macharia affirmed a judgment by the Environment and Lands Court Judge Kosi Bor that salt companies should pay for the sea water used while extracting salt. So makampuni ya kuunda chumvi hapa nchini yaliweza kupigwa faini ya kulipa pesa ambazo yani walipe pesa za maji ambayo kipindi, yani maji ambayo wanatumia kipindi ambapo wana mine nini, wanatoa chumvi ndani ya mto. Hapo ndipo tumeweza kufika. So makampuni yakaelekea mahakamani kwenda kupingana na hii hatua ya kuweza kuletewa ushuru mpya. Lakini sasa mnamo siku ya Ijumaa, of course, High Court iliweza kuamuru makampuni haya yalipe. Makampuni haya yakaelekea Court of Appeal. Court of Appeal vile vile ikaamuru kwamba kesi ambayo ilikuwa imeamuriwa na High Court ilikuwa sawa, makampuni yanafaa kulipa mamilioni ambayo walikuwa wamepigwa faini. Makampuni yakaweza kutosheka, yakaelekea Supreme Court. Kutoka Supreme Court sasa majaji wamesema kwamba hawana nini? Hawana uhuru wa kusikiliza ile kesi, kumaanisha wamekwisha funga ile kesi, Na makampuni haya yatalazimika kwa miaka 10 ambayo wamekuwa wakioperate hapa nchini walipe fine ya 180 million zenye wamekuwa wakiextract chumvi kutoka ndani ya maji, na kutoka hapa kuelekea mbele watakuwa wanalipia yale maji mahala ambapo wana extract chumvi, kitu ambacho kitamaanisha chumvi itaenda kuongeza bei ili mradi na wao waweze kupata pesa ambazo wanalipa kuelekea kwa serikali. So ndio nimekuambia kwamba kwa hii miaka ambayo imeweza kubaki tufike 2027 tutateseka mpaka tuweze kuamua kujisimamia kimawazo. Tuamue kujisimamia kimawazo, ndiposa tusidanganywe na viongozi ya shilingi 50 tuwapigie kura. Tusidanganywe na viongozi na ahadi za uongo ndiposa tuweze kuwapigia viongozi kura. Tusionee viongozi sympathy ambazo ni za upuzi, alafu baadaye wanakuja kututesa. Do you know that 90% of the Kenyans voted for William Ruto because of sympathy votes? Eti oh, Uhuru Kenyatta aliweza kumtesa, sasa yeye ndiye atakuja kukua sijui ni Angel Gabriel kutoka mbinguni akuje kuliongoza taifa hili la Kenya vizuri. Wapi? Kama sasa hivi chumvi inaenda kuongeza bei. What is your take, ladies and gentlemen? So mimi nitaendelea kuwaeducate. Kwa hii miaka ambayo imeweza kubaki miwili, identify those leaders ambao wanaweza wakatusaidia. Tuache kusema kwamba huyu sasa huyu ni kiongozi wa kabila yangu, huyu ni kiongozi ambaye anatoka kwa chama cha kabila yangu, nini nini. Tuache huo upuzi. Tupige kura kulingana na maono, kulingana na manifesto, kulingana na ule, yani yale maono ambayo tunaona pamoja na ile qualities ambayo tunaona kwamba kiongozi yuko nayo kuja kuliongoza taifa na kuweza kuwaokoa wananchi. See you in the next video. I'm Ezra Osiemo. Ukipenda Eagle Ezra, Eagle 8 yote ni yangu. Please continue subscribing, continue sharing our content. God bless you. See you in the next video.